Mzee. Shikamoo. Karibu bwana, karibu. Karibu. Huko kule. Huko. Wewe unamtaibra unamjua? Na Country Boy je?
Aje.
Au
Sidhani kama anijui.
Karibu, mambo vipi? Uko poa? Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Salama kabisa.
Karibuni bwana ofisini kwetu hapa. Hapa ndo tunarekodi muziki. So kuwa huru, kuwa free.
Asante.
Kama unavyoona wasanii wenzangu anaitwa Country Boy, anaitwa Ibra, huyo producer wetu anaitwa B-Boy, huyo hapo meneja yangu anaitwa Mchopa, na huyo hapo ndo Duke ali mtu angusha.
Ndio. Sorry.
Huyo anaitwa Duke ndo nilimwagiza amtafute bidada.
Ndio. Ndio.
Kweli karibu sana.
Asante.
Angel, I'm a biggest fan of you. Ni shabiki yako sana. I'm looking forward to have you on my songs. Ndio maana uko hapa. Meneja aitwa meneja yangu Mjerumani wapo.
Ah, marhaba.
Nje karibu.
So feel free, jisikie uko nyumbani, wala usio na wasiwasi. Makamera yatakiwa yazoee tu mama. Ndio ushaingia kwenye sanaa, makamera mengi mengi hayo ndio inaenda kwenda kuwa maisha yako. So kikweli mimi nimefurahi kuitikia wito na kuja kwa sababu naamini kwa sikio langu mimi na baadhi ya Watanzania naona kabisa kwamba yani nimeamini kwamba unaweza kufanya kitu kwenye wimbo wangu, lakini kufanya vizuri kwenye wimbo wangu inaweza kuwa ni mwanzo wa kufungulia milango mingine ya sanaa. Na labda mzee nikwambie tu kwamba lengo la kumuita Anjella, kwa sababu inawezekana labda kwenye mitandao huko uyafuatilie, nimeona video zake anaimba cover za tofauti tofauti, nimeona ana perform kwenye maharusi, nimeona sehemu tofauti tofauti, so nikasikia kitu ndani yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia katika kuchunguza, kwanza niliona clip yake ya kwanza, nilipoona clip huyu dada anajua kuimba, lakini nikapata page yake nikachunguza, nikakuta ni mtu ambaye kwa muda mwingine ana matatizo ya miguu.
Ni kweli.
So nikazungumza naye kwenye DM, akaniambia ningependa kufanya kazi na wewe. Akanieleza mambo mengi sana kwamba kikweli mimi nitashukuru, lakini matatizo ya miguu. Nikasema no, hiyo sio tatizo, sio tatizo. Mungu amekupa ulemavu au Mungu amekupa tatizo, anajua kwamba unaweza kulimudu, lakini kwa makusudi yake alikupa kipaji ambacho ni kikubwa sana.
Mm.
Sema nimeshaenda sehemu tofauti tofauti kuomba wananisaidia, lakini naambiwa kwamba yani wananikasha tamaa, lakini pia hata wazazi wangu wananikataza wapendi niimbe, kwa sababu wananiambia kwamba watu ambao wanaimba muziki ni watu ambao wana muonekano, na wakaniambia kwamba tumehangaika sana jinsi ya kutibu miguu yangu, lakini ikashindikana.
Mm.
Nikasema kila kitu kinawezekana chini ya jua, hamna kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Kikubwa mimi nilichokutafuta ni nataka nikushirikishe kwenye wimbo wangu. Kwa naamini kama anazungumza na mimi. Sasa unaamini?
Kwa kama amini kuna roboti nini? Roboti na verify hivi.
Nikasema kwamba kupitia hapo, kuanzia hapo na vitu vingine vitaendelea. Lakini bahati nzuri meneja yangu mimi ni dokta, anaitwa Dr. Jembe. Ndio hiyo ndo swala kubwa au ndo lengo kuu na kumuita dada yetu hapa Anjella. Sijui kwa upande wako wewe kama mzazi kwa lipi la kusema?
Mimi nilipata hizi taarifa kutoka kwa majirani waliona ile peperusha, lakini sidhani pengine amekuona tu kwa mtazamo tofauti, lakini amekuona kutokana na tatizo lako jinsi lilivyo, ikabidi tujue jinsi ya kufanya, yaani uende pengine kwa sababu umeitwa, uende akakuone na aone, kwa sababu anaweza kawa anakuona, kwa sababu kuna watu wengine vile vile walikuwa na Wanamuona lakini wakawa wanatumia sauti yake. Kwa hiyo wanatumia sauti yake, wanapeleka nje, alafu anasimama mtu, yani anasimama alafu anakuwa anaonekana ndio anakuwa anaimba, lakini sio.
Mtu mwenye muonekano mzuri. Kumbe kaimba yeye.
Kwa hiyo nikamwambia kwamba ndio tukawa tuna ugomvi naye, nikamwambia hapana, subiri kwanza utibiwe, Mungu atafanya miujiza, utapona, alafu baadaye tutaendelea na muziki. Akasema hapana baba, mimi ndoto yangu naona ni hii mpaka itimie tu hivi hivi jinsi nilivyo, kwa sababu ninajiamini, kwa sababu nina uwezo mkubwa kuimba. Na kweli akiimba unaona kabisa kwamba mtu ana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini tatizo ilikuwa kwenye muonekano. Sasa unafanyaje kazi muonekano jinsi ulivyo, kono anamzuia kwamba usiimbe. Ili aling'ang'ania akakataa kabisa, akasema kwamba baba hapana, kuimba. Tukawa tunagombana naye sana sana sana, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema baba, mimi nataka kuimba muziki kwa sababu naona ndoto yangu itatimia kupitia muziki, pasipo kujua kwamba ni wapi atakapotokea, lakini hivi. Kwa hiyo baada ya kusikia taarifa zako, basi akaniambia kwamba taarifa kwamba twende, na taarifa kwamba tuonane. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia sasa ndoto yako inakwenda kutimia kama amekuita kwenda. Pengine huwezi kujua kwamba anataka kusema nini, twende tukamsikilize tuone kwamba inakuwaje. Kwa kweli mimi mwenyewe pamoja na familia tulifurahi sana, tulifarijika sana. Nikamruhusu kwa moyo mmoja, nikamwambia haina shida, twende, moyoni kabisa. Ndio tukaja, ndio ujio huu sasa.
Ni kweli mimi pamoja na wenzangu vijana wenzetu wote tumefarijika kwa sababu mimi nilikuwa niko safari na wimbo ambao natakiwa niimbe na Anjela ndio wimbo wangu wa kwanza ambao naenda kutoa mwaka huu. Ina maana mwaka unapoanza lazima msanii uanze na serious project.
Sasa
Inamaanisha kwamba naenda kuwekeza nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba wimbo unakuwa ni kwa mimi nimekaa naona kabisa wimbo ni mzuri, lakini kwa kabisa nahitaji sauti ya msichana ili wimbo uweze kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo niliposikia sauti ya Anjela anavyoimba, kwa kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Kwa kweli mimi nimefurahi kuonyesha ushirikiano yeye pamoja na wewe mzee. Nimleta hapa na kama ingekuwa ni mtu ambaye kashazoea makamera makamera, basi ningeambia kijana B-boy hapo awashe mtambo tuendelee na kazi. Kwa lakini kama ikishindikana basi haina shida, hata kesho atarekodi au anakurekodi leo leo mama.
Anakuamini kama leo leo.
Naweza kusema kwamba uende uje kesho alafu mambo yakabadilika, bora hapa
Basi haina shida.
ndio ilali.
Anjela, karibu sana, usio na wasiwasi mama. Mimi kutoka maoni na viongozi na wasanii wenzangu wote tumependa ulichokifanya, na kabisa lazima tufanye kazi, na kuanzia hapo huwezi jua kitu gani kitatokea. Mungu ana makusudi yake. Mungu anakuambia kwa angekupa tatizo, amekupa na kipaji na makusudi yake, anajua kabisa kwamba itafika. Sisi hapa sio matajiri, sio kwamba labda tunaenda kubadilisha maisha yako, tutakununulia majumba kesho, si nini, no, hapana. Naamini kabisa kupitia umaarufu mdogo ambao tulionao, basi inaweza kuwa ni chanzo cha yeye kukufungulia milango mingine. Huenda kama viongozi watavutiwa wakisema bana, yale bana anajua kuimba bana, tumsaini. Never know viongozi wetu. Kile kisema bana, tufanya naye tuimba kwa sababu anajua kuimba, basi huenda kupitia wimbo utakaoimba na wewe kukusaidia kwa kufungulia milango mingine watu wengine pia wafanye wakuone. So jisikie huru, karibu sana nyumbani, hawa ni marafiki zako sasa hivi. Kwa huru. Uko na lolote labda? Lakini sio anacheka eti.
Ibra mjinga.
Anasemaje hivyo?
Eti mchumba.
Mjinga wewe. Ana matani bwana hivi. Sasa B-boy, hapa si ndio kuna waandishi tena tuko live hatuwezi kuplay hata muziki. Kuna wimbo wote ambao unaweza ukaimba labda ukaimba hivi acapella ambao unajua kabisa kwamba ukiimba huo yani maana nyingi tumeona umerekodi studio na kunakuwa na vitu vingi. Lakini kuna clip moja nimeona unaimba acapella hivi.
Unasemaje? Zamani kwa hebu tupe ladha kidogo.
Hebu tuonjeshe kidogo.
Tupe ladha kidogo.
Wale walinidhulumu ukawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, na mahaba nipe yote, wale wasinikamate. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umengonga.
Wimbo wa Ruby we. Ruby nini unamkubali sana eh?
Ni mtu ambaye alinifanya mimi nianze kufuatilia muziki na nimetengeneza sauti yangu kupitia nyimbo zake.
Unaona kuna cover kama mbili hivi umefanya. Kuna wimbo wote wa Nandy ambao unajua kidogo vizuri.
Yeah. Ulinipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosi ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, weniache.
Hongera mama, hongera. Hongera.
Nice. Noma sana.
Basi sisi wanasemaga maneno mengi huleta fitna. Maneno mengi huleta fitna. Tunashukuru mama kwa kuitikia wito kuja, na sisi tuko tayari, mimi niko tayari na nitaridhika kuzisikia voko zako kwenye wimbo wangu. Kweli Mungu akubariki sana kwa kuja, ama kwa hakika imekupendeza.